Vitu vya kupindapinda sipendagi. Mimi nanyookaga hivi. Maana alivyoviongea Makuga kwenye interview ile, mimi vimenikera. Yule Anifa yule nimeanza nayo mahusiano kabla. Sababu mwanamke bwana anagombanishaga watu, tusiongopeane. Kwenye swala la mapenzi tuache utani. Haina sema eti labda tuje kupana watu faida mtandaoni kama walivyopana wakina Frank sijui na nani na Bob G sijui nani hapa kuhusu masuala ya mtoto mmoja. Ile ni ujinga. Mimi siwezi nikafanya ile issue.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa WA TV, upo nami Suma Kimwanya kwenye mic, behind camera nipo na Mchina mweusi. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana nasi, naweza nikaomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata zile update zetu kwa uhakika. Bana, leo tupo na B JIBU. Na kuna moja ya kitu ambacho kipo kwenye koo, lakini amenipigia simu akasema, bwana Suma Kimwanya, naomba uje nyumbani kwa sababu kuna kitu ambacho nakiona kipo sawa, watu wanaleta mazoea kwenye mambo ya watu. So nipo naye leo, hicho kitu mtakifahamu mwenyewe ataongea ni kitu gani, kwa sababu naweza nikatoa yote ambayo ameniambia kwenye simu, itakuwa kwamba ameumiza zaidi. Bwana, naweza nikakwambia kaa nasi mwanzo mwisho ili upate kile ambacho kipo moyoni kwa B JIBU. B JIBU, mambo anasemaje?
Naam. Ah, safi ndugu yangu.
Kati.
Mdogo mdogo kuna force mazingira.
Kama sauti ipo chini sana, yani unaibania vipi? Kuna shida sana?
Da, kuna vitu ambavyo vinanikera kinoma.
Okay.
Yeah. Kuna vitu ambavyo vimenikera. Ah bwana, mimi nimewaita. Na sababu yangu kubwa sana mimi kuwaita, kuna vitu ambavyo vipo sawa. Unajua kwenye maisha unapotengeneza undugu na una urafiki wa karibu, na maana kuna vitu ambavyo mnatengeneza kwa ajili ya kutegemeana. Kwa hiyo ukiwa na rafiki ambaye ni wa karibu, imagine kusema kuwa huyu direct kwa ni ndugu ya ndugu sio mpaka mzaliwe na tumbo moja. Sasa kuna vitu ambavyo nilivyokuja kuviona juzi kati hapa, kama ndugu yangu, kama rafiki yangu anavyoviongea mtandaoni, ni kitu ambacho mimi kama mimi mwenyewe kimeniumiza. Ndio maana nimewaita. Mimi bwana, pointi yangu kubwa sana ambayo nilifanya mpaka niwaite ni kwa ajili ya mwanamke.
Mwanamke.
Yeah.
Ngoja kabla ya kwenda huko mbali ambapo unataka kwenda, naomba uyaweke wazi kwa sababu watazamaji wa WA, wale watu ambao wanawakubali huwaga hawapendagi mambo ya kuficha. Nataka uyaweke wazi ni kipi ya sasa, kwa sababu mwanamke bwana, wanawake ni wengi, labda wangetaka kufahamu yale ambayo yapo kindani zaidi.
Yeah, mimi kuna kitu ambacho nimekiona juzi kati hakijanifurahisha mimi. Kuna interview ambayo mmefanya na Makuga, ndugu yangu Makuga yule. Na nilivyosikia kwa makini nilihisi kama ni wewe, maana sauti yako nishaikariri kidogo. Sasa nikasema hapana, huyu ni Kimwanya huyu. Mbona nasikiaga voko zako nazielewa. Nikasema ngoja nimuite Kimwanya. Sasa mimi bwana, vitu vya kupinda pinda sipendagi. Mimi nanyookaga hivi. Maana alivyoviongea Makuga kwenye interview ile, mimi vimenikera. Yule Makuga mimi ni ndugu yangu.
Bwana Makuga mna undugu?
Kuna undugu kabisa. Unasikia? Na ni rafiki wangu wa karibu sana. Na kuhusu mahusiano yangu mimi Makuga anaijua A to Z. Unasikia? Lakini sasa mimi kitu ambacho kimenishangaza ni Makuga anawezaje kupanda kwenye interview na akasema kabisa direct live watu wamshuhudie kuhusiana na mahusiano ya ule binti Anifa kuyaongelea, wakati anajua kabisa Anifa mimi sijaanza naye leo. Na si kwamba aseme naongea labda ni porojo nini, hapana, mimi kimeniumiza. Maana Makuga anajua kabisa kama Anifa yule si wa leo.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Hapa naona kwamba kuna ugumu. Kwa hiyo ina maana kwamba yule Anifa wewe ni mchumba wako wa muda mrefu.
Si kwamba aseme naongopa au napinda pinda, yule Anifa yule nimeanza nayo mahusiano kabla, maana sisi tunaishi huko zone ya 14. Ina maana Anifa kipindi ambacho anatoka tunaingia nani mapokezi kule ndio ilikuwepo na mahusiano, ndio mahusiano yangu mimi naanza na Anifa.
Mlipoanza wewe na
Tulipoanza kabisa. Tukafika mpaka huku, lakini sasa hichi kitu Makuga yanaelewa Na anajua.
na anajua.
Unasikia? Na huku kwetu zone ya 14 hakuna asiyejua kama mimi na nani na Anifa tuna nini, tuna mahusiano. Uliza kuna wakina Chiba wote waulize. Wakina nani Damasi wanajua hiyo issue. Wakina Isongela wanajua hiyo issue. Unasikia? Lakini jamani, nimesikia alivyokuwa anaongea pale, kile kitu mimi kama mimi kimenikereketa. Alafu wanajisifu kabisa sijui nini sijui nini. Unajua uhalisia wa wanaume ndio maana tunaanza kuleta vurugu wenyewe kwa wenyewe. Unasikia? Maana sababu mwanamke bwana anagombanishaga watu, tusiongopeane. Kwenye swala la mapenzi tuache utani.
Kama ni maigizo tunaigiza huku ni kazi, lakini masuala ya mapenzi ni mambo ambayo ipo direct. Hatuigizi. Kama yeye anafanya kwa ajili ya kuigiza, mwambie aache. Kama ni mambo ya kupromotion kazi yake, mwambie aache, maana ananiharibia mimi sifa.
Na kitu kikubwa ambacho Makuga alizungumzia ni kwamba kuhusiana na hayo hayo mahusiano. Lakini baada ya wewe kuona ile interview ulimfuata Anifa kama mpenzi wako ukamwambia kwamba bwana, hichi kitu ambacho Makuga anachokifanya, au ulifanya upelelezi gani ambao umebainisha kwamba yeye na Makuga wapo kwenye mahusiano?
Mimi bwana, really kabisa. Cha kwanza mimi kufanya nilienda kwa Anifa. Nikamwambia, je, wewe na Makuga mpoje? Anifa alichonijibu alisema yeye na Makuga hawana chochote kile. Kwanza ameshangaa. Kwa Makuga anapanda kwenye mtandao anaongelea kuhusu hayo mambo. Nikamwambia hamna, yule si mwewe, ni mtu mzima, ana akili zake mpaka apande hivyo. Na maana kuna vitu ambavyo wenyewe, maana kipindi ambacho hii miezi miwili ambayo ilipita pita hapo nyuma walikuwa na mazoea sana, anaenda location naye anarudi rudi. Nikasema labda huko, maana unajua wasanii wana mambo mengi. Wewe niambie tu ukweli, kuna issue gani? Alichoniambia mimi aseme yeye hana chochote kile na manini na Makuga. Sasa mimi kama mimi nikasema hapana, siwezi kufanya maamuzi kama nini? Kama mwanamke, mimi ni mwanaume. Sasa nilichokifanya mimi kwa akili zangu mimi, juzi nilimpigia Makuga, Makuga hajapokea simu yangu. Nilimpigia sana Makuga, nikamtumia message hajajibu message zangu. Nikaona hata huyu jamaa yupo serious na mambo yake. Sasa kuona Yesu alivyopanda kwenye media akaongelea kuhusu maisha ya Dani, maisha ya Dem, na mimi ngoja kwanza mimi nikamwambia ngoja mimi nipande nini kwenye media nimwambie. Kifupi ni hivi, maisha tunajaribiaga sisi wenyewe, tunajaribiaga maisha. Mimi sijui atakayenitoa ni nani. Kuna swala la maisha ama kuna swala la uigizaji. Na sijui Makuga atakayemtoa ni nani. Na sisi ni ndugu. Lakini kuna masuala ya wanawake ndugu yangu, hata Samsoni hicho kitu kilimshindaga. Mwanamke ni mwanamke. Alafu mimi na yule tumetoka mbali. Tuache utani. Hatujaanzia mambo ya hapa kambini. Kifupi Makuga namwambia ndugu yangu bwana, wewe respect sana. Na mheshimu, tunaheshimiana, lakini masuala ya kupanda kwenye media kuongelea kuhusu mahusiano ya watu wengine na kujisifu mwanamke mwingine aseme huyu mwanamke sijui nini ni wa kwangu, hicho kitu mimi sikipendi. Na kuonya ndugu yangu, sisi ni wanaume, tutaweza kuonana wabaya. Bado mapema, bado asubuhi.
Sawa, kwa mtu mwingine ambaye anataka afahamu pia, wewe na Anifa baada ya kufanya hayo mazungumzo, kitu kikubwa ambacho umeona kwamba hichi ni kidhibitisho sahihi cha kusema kwamba Makuga anajibrand, sio kwamba eti ni wana mahusiano, ni kipi ambacho umeona kwa Anifa? Kwa sababu unajua mtu akiwa na mpenzi wake huoga anajua na anaona kwamba hichi kitu ni kweli, hapa ni kama vile ananiongopea tu.
Mimi nilivyoona kabisa kwa muono wangu mimi, mwana wa Makuga na Anifa kuna movie ambayo walitoka kuishuti. Sasa mimi kwa hesabu zangu nikapiga hesabu, hapana, hii si really. Na kama ni really, Makuga ataniambia, na nyumbani nilikuwa nampigia simu mimi anyambie, ah bwana wewe unachokifanya, maana huwezi kufanya jambo bila kunistua. Unasikia? Kama ilikuwa kabisa ni maandalizi ya movie yake angeniambia, ah mwanangu hii hapana hivi na hivi. Lakini sasa alichokifanya yeye, na maana alifanya kama ni kusudi, kama ni kunikomoa mimi. Unasikia? Wewe unajua nipo na mahusiano na huyu binti. Na umefanya mambo yako sawa, ni movie. Lakini mtu anasemaga unaweza kuchukua mtu demu wa mtu tu from nowhere akafanya mambo yako ambayo unajisikia. Ni kitu ambacho kiwezekani. Unasikia? Sasa mimi ninavyompigia simu kumwambia mwanangu nimuulizie, ah bwana wewe upo serious na mambo yako ama ni maandalizi? Yeye apokee simu yangu. Ina maana hii mambo anajua. Unasikia? Anajua anachokifanya. Na sisi ni wanaume. Anaweza kuwa anamtamanagi tamanigi demu, mimi mwenyewe mimi sielewi. Lakini cha msingi mimi namwambia aache kufuatilia njia zangu.
Lakini kuna hili pia. Yeye Makuga amesema kwamba nyumbani kwao na Anifa anajulikana. Sawa, sijui wewe kiupande wako kule nyumbani wanakujua kwamba wewe ndo mtu wake na Anifa, au tuseme kwamba mnafanya mahusiano tu ya kipembeni huku ujanja
Huo ndo ujinga. Huo ni ujinga. Akisema nyumbani kwao anajulikana, hapo ndo ujinga. Unasikia? Unapoongelea kujulikana, ina maana wewe ulikuja na nusu ya hela ukatia pale kama kizani, kama ndio wasemaga ukibembe sijui kishika ushumba sijui nini nini ngoka sijui nini. Hiyo issue ni upumbavu, tusidanganyane. Kwanza kama aliongea kauli mimi kwanza mama serious kabisa. Hakuna kitu ambacho anaweza kusema Makuga kusema kuwa kule nyumbani kwao wanamjua. Wanamjua kiaje? Kiuigizaji. Wanamjua kama nani?
Wanamjua kama yani mme mtarajiwa.
Ah, mna wewe. Kwa nini mnakubali hivi? Hizo ni maskendo hizo. Pale kwa una Anifa. Anifa mwenyewe muumlize. Sanifa, ngoja sasa nikutajie watu ambao wapo jirani na Anifa. Anifa ipo jirani na Ichiba.
Anifa ipo jirani na nani na ule Songela, kama usikie Songela. Wa Damasi na Damasi ambao waliingiza kwenye movie ya nani ya Mama Zuu, binti wa shule, wapo wale wa jamaa. Wale wote ukienda kuwaulizia, licha mamake Anifa mimi namjua na mimi namheshimu na naniheshimu. Unasikia? Na kwao na Anifa mimi sitaki kuongea mambo mengi mtandaoni, maana mimi niko naongelea kabisa ni really. Na maana mpaka niwaite ni vitu ambavyo vimefanya nini? Vimeniumiza. Kama wanaume aache mayo, aache hayo mambo anayofanya. Aache mambo anayofanya. Na kuhusu kusema kuwa si anajulikana nyumbani kwake, hiyo ndio utopolo, msiamini hicho kitu.
Lakini kuna moja ya posti ambayo tumeiona kwenye mitandao ya kijamii ambayo imepostiwa na ndugu zake na Makuga ya kwamba yule bwana ni mchumba, na upande wa familia yao wamesha saini hicho kitu kwamba ikiwezekana hivi soon mwaka uwezo kaisha bila kumchukua Anifa. Wewe kwako unazungumzaje kuhusiana na hilo?
Kwa upande wangu mimi hapo ni uongo. Kwa nini? Maana mimi licha kwanza kusema hizo post ambazo mmeziona, nina post nyingi sana ambazo ninazo na Anifa. Nafikiri hata Makuga mwenyewe hana ya uthibitisho. Nina watu wengi, kila rafiki yangu ambaye anamjua, uliza Ben, uliza Benjamin tu, uliza Bijibu, abane rafiki yangu yoyote yule ambaye unamjua, je, unakuhusu hii mahusiano yako sijui nini ya sijui ambayo vinasumbua sijui nini ya Anifa na Benja, atakwambia story mwanzo mwisho. Yeye mwenyewe huyo Makuga ni shahidi yangu mimi kwa mahusiano na nani na huyu Anifa. Kwa hiyo ukisema maposti, ningia kwenye page yangu uone na maposti kibao na Anifa. Sema tu mambo mengine, siwezi kufanya mambo mengine ya kijinga mtandaoni, mambo ya secret, lakini kwa sema mtu anapostiki mambo ya secret, mimi naona mpaka niko naye. Lakini sema ni mambo ya mtandaoni huwezi kuweka wazi, ni mahusiano ambayo ni ya kudumu, si aseme ni ya utani. Nitamuoa mke wangu yule.
Really kabisa.
Kabisa.
Lakini kuna mmoja ya kitu ambacho amezungumza kwamba wameshakuwa na miezi ya kutosha, ina maana ni kitu ambacho walikuwa wanaficha ili watu wengine wasijue. Lakini kwako wewe tuseme kwamba ukipiga mahesabu sahihi hivi kuanzia kipindi hicho mmeingia mpaka sasa hivi mmeshakuwa muda gani wewe na Anifa?
Hapo ndio ujue kama yeye haipo really. Anakuambia ana miezi ya kutosha. Mimi nakwambia nina miaka ya kutosha. Ipo tofauti.
Oh, mna miaka mingapi wewe na Anifa?
Hatuko si mitatu, tunakimbia kwenye nne hivi. Mimi nakwambia si ilikuwa wakimbiza basi waliingia 2010 na kumi na ngapi hivi? 2010 na 2020 na ngapi na 22 sijui na tatu sijui na nne hivi. Ndio tuliingia hapa. Na maana tulianzia mapokezi kule Kigoma. Tulivyofika hapa dalili kulikuwa kuna mahusiano. Sasa imagine piga sasa hesabu kuanzia zilivyoingia mapokezi kule mpaka hapa tuna miaka mingapi? Sasa yeye anaposema kuwa na miezi na maana ni ujinga. Unasikia? Mimi kuna mahusiano naye, mimi naye miezi. Ila ipo hivi. Unajua mwanaume kama mwanaume huwa haweki kitu wazi hivi. Mwanaume mtu ambaye aliumbwa kifua. Unasikia? Na kama nimefika nimeongea hivi na maana hichi kitu kimeniumiza mimi. Maana yule Makuga hawezi akaongea vile, maana anajua A to Z mahusiano yangu na Anifa. Unasikia? Sasa kuja kuangalia yule ni ndugu yangu na vitu vingi anavijua, na kuna siku niliwahi kwendaga si mara moja. Mimi Makuga kwao na Anifa, ama alishindikiza kwa shemeji yako, akalishindikiza yeye mwenyewe Makuga. Sasa anachokiongea mtandaoni ndio mimi kinanishangaza. Unajua mpaka niko naona sasa vile huyu bwana ni kitu nje kwanza, unajua mimi sawa. Ingekuwa ni movie ningeelewa. Kiaje tunafanyaga bwana, mimi niko na location ama niko nataka ni post nini movie yangu. Yes, tunafanyaga hata na kina Jackie au tunafanyaga ama tunaangalia kisi tunafanya skendo yoyote na binti yoyote ule tunafanya lakini sio beef wake, si skendo, maana sio si skendo, ila maana ni real anachokifanya. Unasikia? Haina sema eti labda tuje kupana watu faida mtandaoni kama walivyopana wakina Frank sijui na nani na Bob G sijui nani hapa kuhusu masuala ya mtoto mmoja. Ile ni ujinga, mimi siwezi nikafanya ile issue. Kwa hiyo ninachomwambia mwanangu aache hizo pigo mapema tu. Aache hizo pigo. Na namtafuta sana. Hichi kitu hata ukimuona wewe na mtu yoyote atakayemuona Makuga mwambie Benjamin namtafuta, Bijibu anamtafuta. Maana apokee simu yangu, message afanye nini ajibu.
Sawa, kwa mtu mwingine ambaye anataka afahamu pia, hivi ukikutana na Makuga na ili ameshalizungumzia, wewe utafanya kitu gani au wewe utaongea nini na Makuga?
Nikutane naye kwanza. Mimi nataka nikutane naye. Maana si apokee simu yangu. Tukutane naye kwanza. Afu mambo mengine Mungu atajua. Kama ni fire fire, kama ni uzuri uzuri, lakini mimi nipo real ni kuhusu mambo yangu.
Kipi ambacho unaweza kumshauri mtu ambaye anadandia mahusiano ya watu wengine?
Jamani, ni vibaya sana, tusidanganyane.
Kwenye mahusiano ya watu wengine, unajua kuna watu wametumia muda wao, pesa zao kwa kulinda wanawake zao. Usione kitu kinameremeta, kinang'aa mtaani, kinavimba vimba, hata kuna wengine wanafanya nini? Wanagharamia. Imagine wewe vaa kwanza viatu vyangu. Nimepambana na demu wangu nini fresh, nimempambania, alafu wewe unakuja from nowhere tu unakuja kujitia sema hivi kweli nakuchukuliaje? Ni kitu ambacho hakisound kwenye vichwa vya watu. Unasikia? Kwa hiyo mimi nasema hivi bwana, tusidanganyane. Tafuta wewe wako chipukize kuuza. Unasikia? Pambana naye nini? Visha uje ujisifu. Sio umekuzwa wenzao wamemkuza ndio unakuja kuingia from nowhere, unadandia trend kwa mbele utagongwa. Ni maana vijana wengi wanakufa. Mimi nafanya gharama zangu, wewe unakuja kutia ujinga. Kama na roho kunja nakuua. Unasikia? Kwa hiyo twende lili, maisha ile uhalisia. Haki iwe haki. Utopolo uwe utopolo. Ndio cha kuongea tu kwa vijana wenzangu.
Bwana, nafikiri umesikia mengi sana ambayo amezungumza B JIBU kama B JIBU mwenyewe. Amesema kwamba bwana Makuga akae mbali na mahusiano yake kwa sababu hajui walipotoka. Na ni kweli ya kwamba maisha ndiyo mahusiano na mapenzi bwana uoga yanauma sana. So kikubwa ni kwamba dondosha comment kwa kile ambacho umesikia kuhusiana na B JIBU na haya mahusiano ambayo yapo. So naweza nikasema tutakutana kwa wakati mwingine. Asante.